Tabia ya pili ya Roho Mtakatifu na ya mwisho, huweza kubadilisha chochote kuwa anavyotaka yeye, kwani maana ndiye aliyevitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya pili ya Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kubadilisha chochote anachokitaka. Anaweza kubadilisha spika hiyo kuweza kuwa TV, anaweza kukubadilisha wewe kuwa mtu mkubwa, anaweza kukubadilisha pia na kukushusha kuwa mdogo sana. Anaweza kukufanya ujue kusoma na kuandika, anaweza kukurudisha kwenye ujana. Ulibibi, lakini anaweza kukurudisha kwenye ujana, maana yeye ndio aliyevifanya vyote. Tumesoma ile juzi. Anaweza kubadilisha jiwe lisimame na kusema, anaweza kubadilisha kitu chochote kile anavyotaka yeye. Anaweza kugeuza matatizo yako yaweze kuwa faida. Anaweza kugeuza aibu yako kuweza kuwa heshima. Anaweza kugeuza muonekano wako mbaya kuwa mzuri. Anaweza kugeuza tatizo lako liweze kuwa ushuhuda mkubwa kwa watu. Huyo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uwezo wa kugeuza chochote kwenye maisha yako kiwe vile anavyotaka yeye, maadamu tu umetembea naye na upo kwenye matakwa yake, upo kwenye ramani ya Mungu. Ila ole wako kama na ramani zako huna ushirika na Mungu. Roho Mtakatifu wala hayuko tayari kwa ajili yako, hayuko kukusaidia, wala hayuko tayari kugeuza chochote kwa ajili yako. Wana wa Israeli walikuwa jangwani, wanatembea mle. Roho Mtakatifu alikuwa na kazi gani? Kwanza alikuwa na kazi moja ya kwanza ya kuwaongoza. Mchana akawaongoza kwa nguzo ya wingu, usiku akawa anageuka kuwa mwali wa moto. Kwa sababu mchana kunakuwa kuna joto kali jangwani, anahitaji iweze kuwa nguzo ya wingu kwa ajili ya kupunguza jua lisiwachome. Wewe Roho Mtakatifu huyo. Unaona unavyobadilika. Mchana jangwani jua ni kali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana jangwani jua ni kali sana. Hapa tuko kwenye semi desert, nusu jangwa, jua liko hivi. Niambie kwa jangwani kwenyewe hakuna mti, hakuna ni mawe na mchanga tu, mawe na mchanga tu. Niambie hali inavyokuwa kule. Wana wa Israeli wanatembea mle miaka 40 wako mle. Wewe ukitembea siku moja tu kichwa kinauma, kesho siku ya pili unapungukiwa maji, wanakuzika jangwani. Huwezi kutembea. Huwezi kutembea. Tunasoma zile habari kwa wepesi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma tu wana wa Israeli walikuwa jangwani wakanungunika, sio walikuwa na tabia gani? Ungetembea utuone kama usingenungunika mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana kuonyesha kidole, unaona kama vile walikuwa ni wapuuzi sana wale. Ingia, vaa viatu vyao. Unatembea jangwani, mahali ambapo unahitaji kutembea tu kwa imani. Unahitaji kutembea tu kwa imani. Ukitembea tu kwa mwili huu tayari unakufa siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, umetoka kule kwenye mji wa Ramesses, wametembea tembea kidogo, wakafika pale pahali panaitwa Pihahirothi. Pihahirothi, upande huu kuna milima, upande huu kuna milima. Nyuma kuna jeshi linakuja, mbele bahari. Niambie Roho Mtakatifu alivyocheza vizuri pale. Kwanza Biblia inasema lile wingu likageuka, likaondoka. Lilikuwa liko mbele linaongoza, likageuka likarudi, likatua hapa katikati ya Israeli na katikati ya Misri. Kwa Misri likaweka giza, huku likaweka mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mambo ya Roho Mtakatifu na kufundisha leo matendo ya Roho Mtakatifu, na umkubali aingie maishani mwako, uone yanavyokwenda kubadilika, uone vile vitu vibaya vinavyobadilika kuwa vizuri. Haleluya. Akatua pale Roho Mtakatifu. Huku kwa Misri kukawa kuna giza, huku kwa Israeli kukawa kuna mwanga. Lakini tofauti kati ya wale watu wawili, Wamisri wakawa na juhudi, Waisraeli wakawa wavivu. Unajua watu wa Mungu, yaani nisizungumzie sana huko. Wamisri wakawa na juhudi, Waisraeli ni wavivu. Roho Mtakatifu akachungulia, na Biblia inasema Mungu akachungulia kutoka kwenye ile wingu. Akaona ona Wamisri pamoja na kwamba kuna giza, lakini juhudi wanayo, wana magari yaliyotengenezwa vizuri, wanakimbia kwa kasi. Akainuka tena akafanya kitu kingine. Anasema akafanya magurudumu ya magari yao yaende kwa uzito, yakaanza kuchomoka chomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo anawapendelea, yani anafanya upendeleo kwa hao Waisraeli wajiongeze. Yeye akaanza kulia, Musa, Musa tutafanya nini mbele kuna bahari? Je, wajinga nini? Mungu anawapendelea kiasi hicho, yenye yako yanalia. Huku wa Misri wanapambana kuwafikia, badala yenyewe mpambane kumlingana Mungu, yako yanalia. Ni kwa sababu kulikuwa kuna makaburi huko Misri, ndio maana mmetutoa watu tuje huku Misri, huku jangwani, tuje tufie huku. Mambo ya kitoto. Nilizungumza jana, walikuwa wana utoto mwingi sana. Angalia maombi wanayoomba. Viombi niseme viombi vya kitoto kitoto. Kitoto sana. Yaani leo hii viombi wanavyoomba niseme hivyo viombi vya kitoto sana. Omba maombi mazito yanayoonyesha unamuelewa Mungu ana nguvu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba maombi ya maana. Yaani unahangaika kuomba tu ufike salama, baadaye kuomba kwamba unakofika kule ukafanye kitu cha maana. Unaomba tu Mungu nisaidie kwenye gari huko nikisafiri nisipate ajali, siku hizi maajali ni mengi sana. Omba kule nakokwenda nikaipige vita nzuri. Hayo ndio maombi ya kwamba mtu mzima aliyekomaa kiroho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio naomba nifike salama, usalama huko tu, lakini unakwenda kufanya nini? Ili tukulinde ufike huko, unaenda kufanya nini cha maana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu tusaidie, mvua tu inyeshe tu, sawa, ombeni. Lakini kimsingi, swali la msingi, mtakapovuna hicho mnachovuna, mnamfanyia nini Mungu? We omba tu, Mungu tupe mwaka huu mazao mengi, maana tuna kazi ya ujenzi hapa, tunahitaji kukamilisha ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya ndio maombi ya kuomba mtu mzima. Usiombe maombi kigutu kigutu hivi, kiwete kiwete hivi, omba maombi mazima ya mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana wangu unayefanya shughuli za uvuvi kule, usiombe tu Mungu nikipata kesho nikapate masamaki makubwa, nikapate masamaki makubwa. Ehe, ukishapata makubwa, hayo ni maombi ya kitoto. Mwambie Mungu, nahitaji ubariki hii kazi. Mimi sijajua utanipa masamaki makubwa, utanipa madogo, lakini nataka mwisho wa siku nipate pesa. Nahitaji nitegemeze kazi yako. Nahitaji niwe bosi wa kupeleka umisheni mbele, kupeleka watu wakahubiri injili kule Sudani, wapeleke mpaka kule Japani ambako Biblia mpaka leo haipo. Haya ndio maombi ya kiutuzima ya kuomba hayo. Ukienda umetiririka na mneno mbele za Mungu, nataka nikwambie, yani baraka zinafunguliwa tu, milango inafunguliwa. Mimi nakumbuka nilipataje kazi ya ualimu, niwape ushuhuda kidogo. Nilipataje kazi ya ualimu? Hii kazi haikuwa rahisi kuipata, hata kama mnaona ni ya kawaida, lakini kuipata tu ilikuwa ni vita. Mimi nimekaa miaka yote kazi sina. Nimemaliza shule nimekaa mpaka ule msimu kabisa, posti zote zimetoka, mimi kazi sina. Imefika mwezi wa 9 akaja akahubiri, kuna misheni mmoja Jackie Simpai kutoka Mozambiki, Msumbiji kule. Amehubiri pale, kwani alikuwa sijui alikuwa ni kabila gani yule bwana? Alikuwa anazungumza lugha fulani ya ajabu ajabu sana, tulikuwa tunatafsiriwa pale. Akahubiri akasema, watu wa siku hizi mnaangamia kwa sababu hamuelewi moyo wa Mungu ulipo. Moyo wa Mungu upo kwenye mapenzi na kazi yake. Kama huna mapenzi ya Mungu hata ukiomba hujibiwi. Ndio nikapata akili, na mimi nilikuwa naomba viombi vya kitoto kama wewe mwenzangu. Ndio nikapata akili kwamba hivi kumbe inategemea nimeweka maono kiasi gani. Yule jamaa akasema hivi, ukitaka wewe umshawishi Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, ingia kwenye mapenzi yake, ingia kwenye kile Mungu anachotaka. Na kwenye mapenzi ya Mungu sio magumu, rudi kwenye Biblia, mapenzi yake yako wazi mle. Amesema nendeni duniani kote mkawafanye tu kuwa wanafunzi wangu. Nani yuko tayari kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Mungu hapa? Nikasema na mimi kama nilivyo niko tayari.
Haleluya.
Nikikutajia maombi niliyokuwa naomba kabla ya kufikia hiyo hatua, yalikuwa ni maombi ya kitoto sana. Haya, tukapita mbele tukaombewa. Baada ya kuombewa nikasikia ndani naguswa kuwa missionary, mtu wa kupeleka injili mahali ambako injili haijafika, maeneo magumu, maeneo ambayo hayafikiwi kama haya Chibumagwa haya ambayo yana mazuio ya injili haya. Nikaona kabisa nasikia wito kama huo. Sawa. Nikasema sasa Mungu, nimeweka maono makubwa, nimeweka jambo gumu kwenye maisha yangu. Nataka hili jambo, kama Mungu uko tayari kunipigania kwenye hili jambo, nataka kunipe ishara moja tu, nijue kwamba kweli umeniita kwenye hii kazi. Nataka kunipe kazi ya kimwili, hii si ya rohoni, nataka kunipe ya kimwili. Imeshafika mwezi wa 9, kumbuka posti za vyuo zinatoka mwezi wa 7. Imeshafika mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ule zilipita wiki mbili tu, baada hapo nilipata posti tatu za kwenda chuoni, nikapata Nachingwea, Mtwara, nikapata kule Morogoro, nikapata Tandala. Posti zimetoka tatu kwa wakati mmoja, ilikuwa ni ngumu sana. Zimeshatoka tena kwa kuchelewa, nikapata hizo tatu. Maisha niliyokwenda kuishi chuoni ni maisha ya muujiza sana. Nimesoma miaka yangu yote miwili ya ualimu, sijalipa ada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma miaka yangu yote miwili sijalipa ada. Maisha niliyoishi kule ilikuwa ni maisha ya miujiza miujiza tu. Nikajikuta tu nimetoka, baada ya kutoka, yani kila unapofika sehemu anapatikana mtu mwenye mzigo. Kwanza baada ya hapo nyumbani hali ilikuwa ni mbaya sana. Akajitokeza bwana mmoja akampigia simu mzee wangu. Hivi yule kijana mna mpango gani naye? Akasema yule kijana, bwana, tunajua kwamba alifaulu lakini sawa hatuna uwezo wa kumsomesha. Akaambia kuna posti zimetoka. Akaambia njoo tujadiliane. Wakajadiliana. Walipojadiliana wakaambia hizi posti lakini zinauzwa sio bure bure tu, mnatakiwa mtoe rushwa. Sasa sijui kama itakuwa ni namna gani vipi, lakini kimsingi kuna watu walitoa mpaka rushwa ili mimi nipate kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rushwa yenyewe shilingi ngapi? 300,000. Mimi 300,000 sina wakati huo. Tunaipata wapi? Kuna jitu likainuka likasema hiyo hela ipo. Hiyo hela ipo. Nikaambiwa kijana, fanya kitu kimoja. Wewe tafuta tu godoro, tafuta na madaftari tu, wiki ijayo unakwenda chuoni. Nikahangaika nikanunua madaftari na godoro, najiandaa kwenda chuoni. Nimefika mahali nakuja na godoro, akasema na godoro tumesha kununulia ili hapa, wewe ile ukarudisha upate hela ya matumizi ya kwenda kuanzia chuoni. Nikarudisha godoro dukani, nikapata pesa ya matumizi ya kwenda chuoni. Nilipofika chuoni nikawa napasiwa kama mpira tu. Nilienda mpaka sehemu fulani panaitwa Makoga. Baada ya Makoga nikakabidhiwa kwa mtu mwingine. Mtu mwingine naye Mungu akatia mzigo ndani yake. Yule mtu akanilaza nyumbani kwake, nikala nikanywa. Siku ya pili akanichukua mpaka stendi. Tulipofika stendi napotaka kutoa nauli yangu akamwambia hamna, nauli nalipa mwenyewe. Tukaingia kwenye ile cruiser ya watu fulani wa misheni, tukaenda mpaka chuo. Tulipofika chuo sina mahali pa kufikia. Kuna mtu mmoja akapanga ka hostel hapo, akanipangia chumba, nikaweka mizigo yangu pale. Tunasubiri udahili. Yule bwana akaondoka mwenyewe, akaenda ofisini kule. Alipofika kule ofisini akaenda akauliziwa, akatoa ile rushwa, akasema rushwa hatupokei sasa, sasa hivi tumeshiba hela. Ondoka na kijana wako. Akarudi akaniambia hali ilikuwa ngumu. Nikaingia magotini, Mungu si umenipa hii kazi. Yule bwana akapata nguvu, akaenda tena. Akaenda akamwambia bwana, tumeruhusiwa, chukua mizigo peleka kwa mwadili ukasajiliwe.
Nilipofika kwa mwajiri nikaambiwa, "Hey, una vifaa vyote?" Nikasema vingine sina. Akasema nenda kalete kwanza vifaa, lakini nitakuruhusu kwa leo, nenda bwenini. Ndio ikawa mazima. Kuna vifaa vingine sikununua hata kununua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefika bwenini, swali moja tu, ili uingie darasani lazima uwe na kibali kinachoonyesha umelipa michango yote upelekwe darasani. Mimi nikaingia kinyemela, na darasani ukisha kumesajiliwa unaanza kupangiwa majukumu mazito. Mimi nikaa na kazi nasoma kama mkimbizi pale, sitambuliki chuoni, lakini kusoma nasoma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni story ndefu, nikikusimulia ni ndefu sana, lakini ngoja niishie tu hapo. Lakini kwa haraka haraka sana, ili Mungu aone haja ya kuwekeza nguvu kwenye maono yako, ili aone haja ya kutembea na unaomba maombi gani, una maono gani, na umeyajitoa kuyatimiza kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaendelea kuwapigania vizuri wana wa Israeli, lakini nyinyi ni mavivu yanaomba vitu vya kitoto. Hey, Mungu tutafanya nini sasa? Maana jeshi hili linakuja. We Musa, sisi tulikuwa tunataka tujikaliege kule kule Misri. We mwenyewe ndio ulisema tuondoke kule. Si hatukutaka, bora tungeketi kule tuwatumikie wa Misri kuliko kuja kufia huku jangwani. Ase, kuna watu wa ajabu. Wakati yenyewe alipotoka kule alishangilia kweli, tuimbe Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Ametoka kule anashangilia. Amefika jangwani mambo yamebana, wamebadilika. Mungu akaendelea kuwa mvumilivu, bado akaendelea kuachilia nguvu ishuke kwa kuwakopesha. Unajua kuna wakati unakuwa huna nguvu, Mungu anakukopesha tu nguvu yake, akiamini kwamba kuna saa. Unajua kuna muda tunakopa kama tunavyoenda kukopa benki, lakini pia na kwa Mungu pia Mungu anatukopesha nguvu. Kuna wakati ulikuwa umeishiwa kabisa kuomba, ulikuwa huombi, lakini inatokea jambo kubwa, Mungu anakupigania mpaka linavuka salama. Pale penyewe pale hivi Mungu amekukopesha nguvu. Ana imani na wewe, anaamini kwamba utakaposimama utainuka, utafanya kazi upya, utapata faida, utajaza ghala yako na utarudisha na za kwake alizokopesha. Hakuna cha bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna cha bure. Kuna namna tu Mungu anakuamini, anaona kabisa huyu Lazaro hata kama ameteleza ametenda dhambi, lakini huyu namuamini atainuka tena. Atainuka huyu, atatandika vizuri vita, atarudisha nguvu zake, atarudisha ufalme wake, atarudisha na ufalme na nguvu zangu hizi nilizomkopesha. Mungu ana imani na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawakopesha nguvu wale jamaa, hayana nguvu hata kidogo, yanaomba utoto utoto na utumbo mtupu. Akawakopesha nguvu, nguvu ya kushuka kugawanya bahari. Kugawanya bahari sio kitu rahisi, inahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu tena sio nguvu ya kibinadamu, nguvu ya Roho Mtakatifu mwenyewe aliyeifanya. Bahari ikagawanyika, na ilipogawanyika jamaa wakaingia mle. Walipoingia bado wakawa ni wavivu. Mungu akawatia nguvu tena, watembee haraka haraka, maana karibia wanakaribiwa sasa na Waisraeli na Wamisri kule. Maana Wamisri alikuwa hana Mungu, lakini alikuwa na tabia ya juhudi tu. Na nataka nikwambie kwenye dunia unaweza kuwa na Mungu, lakini kama juhudi huna, litakushinda jamaa ambalo halina hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni wa haki, anayekazana ndio anayempa. Anayekazana ndio anayempa. Yaani hata kama hajaokoka lakini akikazana lazima apewe. Wewe kana uvivu wako, anza kuomba maombi ya kitoto kitoto hayo, uone kama Mungu ana mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipovuka kule Wamisri bado wakawa na imani kubwa, yani tuseme bado wana juhudi kubwa, na wenyewe hawakukata tamaa, pamoja na kuona lile jambo sio la kawaida, lakini wala wamefocus kwenye misheni yao. Misheni yao ni moja tu, kuhakikisha kwamba kile ambacho kimetoka kinarejea. Wakaingia na wao wakaunga mle mle. Mungu akaona sasa jamaa wako nguvu hii. Unajua kuna wakati Mungu huwa anaingilia kati baada ya kuona shindano limekuwa ni kali sana. Hata pale kwenye mnara wa Babeli akaangalia, akaambia, akasema hawa jamaa hawa kwa walivyojipanga hawa, nakwambia wanatoboa huu mnara wanafika mbinguni. Akasema na tushuke tukawachafulia usemi. Aliona walivyojipanga, aliona juhudi waliokuwa nayo, akasema jamaa kwa mwendo huu hawa wanatoboa kweli hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaangalia na wale Misri akasema kwa mwendo huu Israeli wanarudi, wasipokaza wanarudishwa kule. Akasema cha kufanya, hebu Mikaeli msiwasaidie hao wajinga hao, hawaelewi. Mikaeli akaingia mle baharini akaanza kupigana vita katika nguvu isiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kufungisha breki zisizokuwa na kichwa wala miguu kwenye matairi, kwenye magari ya Wamisri. Kila wakiendesha wanakuta anafunga breki, nini kinafunga sijui, ili wachelewe chelewe tu mpaka mvivu wa mwisho katika Israeli alipomaliza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie lugha hiyo, Mungu anisamehe kama itakuwa ni ngumu sana, lakini mpaka mvivu wa mwisho amemaliza kuvuka. Amemaliza kuvuka. Akaambia sasa Musa, nyosha tena fimbo juu ya hawa jamaa hawa. Aliponyosha ile fimbo, maji yakarudi yakawagarikisha mle. Baada hapo majamaa yamefika ng'ambo, walipoona kilichotendeka yakajaa nguvu haraka haraka, yakaanza kumshangilia Mungu. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi wamewatupa baharini. Eh Bwana, wewe ndio pembe yangu. Haya, Mungu yupo, tuna Mungu naamini kabisa zile sifa alijikalia kimya tu. Anawasikiliza maana anajua majamaa kigeugeu haya. Yameondoka pale, Biblia inasema umetembea siku 3 hakuna maji. Wakasahau haraka sana kile kilichotendeka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawaza utoto utoto, wanaangalia mazingira katika jicho la kimwili.
Wanaangalia katika macho ya nyama. Siku tatu maji hamna, wakaanza kunungunika, tunywe nini sasa eh? Tunywe nini Musa? Tunywe nini? Tunywe nini? Musa akasema jamani, hivi na maana mmesahau Mungu alichowatendea hapo? Mungu atawapatieni maji. Wakafika Mara, wakanywa yale maji, wakaona ni yana chumvi sana kama hayo mwendo kasi, na nahisi yalizidi hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema maji yakawa machungu. Kumbuka mle ni jangwani, chumvi ni nyingi sana. Lakini swali la msingi lilikuwa ni moja tu la kujiuliza pale, kama Mungu ameweza kufanya mambo kama yale, hata katika hili hili atafanya kitu. Unajua, jifunze kutumia ushuhuda wako kujiinua kiimani. Jifunze kutumia yale yaliyokufanikisha Mungu kwa ajili ya kuinuka kiimani. Kama Mungu alitenda katika maisha yako, alitenda lililo dogo, atatenda lililo kubwa. Kama alikupigania mwanzo, atakupigania tena. Kama alikupigania katika madogo, atakupigania katika yaliyo makubwa. Mungu akusaidie sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame.